Ayo TV na Millard Ayo, tuko na MC Trick all the way kutokea Kenya na ameshuka kwenye performance iliyofanyika hapa Arusha. Mzee wangu, hongera sana.
Yo, niko fit sana. Thank you so much.
Naona Watanzania wamependa ulichofanya mpaka kwa kutunza fedha.
Asante sana, nimeshukuru sana na nimeona upendo wa Tanzania.
Wakati Churchill anakupandisha alisema umetokea street, mtaani, chokoraa kwa lugha nyingine, lakini leo hii unapanda kwenye mastage na unakuwa ni mkubwa. Kuiongelea hiyo kidogo, namna gani ambavyo ulipitia kwenye mikono migumu mpaka kusimama sasa hivi ulipo.
Kugrow kwa comedy ina take time, inahitaji uvumilivu, inahitaji focus mingi, inahitaji research na inahitaji refreshing, inahitaji a lot of kwa Kiingereza tunaitanga ku stay relevant. Lazima ujikeep relevant na audience yako, lazima ukae ukilearn inataka nini and then una move nayo. So wakati naingia pale Churchill Show nilikuwa nimeona hiyo gap ya hiyo character, so ndo maana niliingia nayo.
Na nani alikutoa mtaani?
Tuseme tu wakati ambao nilijoin Churchill Show ndo maisha yangu ilibadilika at least, but mtaani nilikuwa nishatoka kitambo before Churchill Show. Ilikuwa tu ni wakati naingia ni kudepict tu hiyo the past, not necessarily that wakati nilikuwa na join Churchill Show already nilikuwa university, sikuwa ati nimetoka mtaani.
Okay. Umejiandaa kuandaa show zako wewe mwenyewe Tanzania?
Sina haraka sana. Nimeandaa show Rwanda, nimeandaa show Kenya, South Sudan, Tanzania hamna haraka. Kwanza venye sasa unajua sasa mzazi wetu Churchill alipoingia, hamna haja sasa nibishane na yeye kuandaa show ingine parallel. So ni vizuri tu niandamane na yeye wakati anakuja Tanzania.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa Churchill kwa namna ambavyo alikupa nafasi.
Ah, God bless you every time. He is the king. Long live the king.
Si ndio?
Yeah.
Umeongelea issue ya uhusiano wa Tanzania na Kenya kwenye na ukataba na ilikuwa kuna muda ilipigiwa kelele sana ule ugomvi wa Willy Paul na Diamond.
Yeah. Nimeigusia eh. Najua ugomvi upo especially kwa but ugomvi sidhani kama upo ndani ya sekta ya comedy. Sisi comedians tunawaka vizuri sana na comedians wetu. Koi wakati anafanya show yake anatuita, tunaenda tuna perform vizuri. Wakati tuko naonyesha huko, Koi anakuja kule na wale comedians wengine. Lakini ikifika kwa music ugomvi upo na haujaisha. Niko sure haujaisha, sababu kila upande unavuta kwake. Wakenya wanalalamika kwamba mziki wa Tanzania unachezwa sana kule. Watanzania wanasema kwamba wao wametia bidii na wana deserve. So mimi ningependa tu industry inakuwaga hivyo. Survival for the best or else for the fittest.
Na ukiwa mtangazaji mnapata challenge hiyo redioni?
Tunapata hiyo challenge. Tunapata challenge kwamba kuna Wakenya ambao wana feel kwamba vyombo vyetu vya habari vinacheza mziki wa Tanzania sana. Lakini ukiangalia redio ndo iweze kuuza, inacheza ule mziki ambao watu wanakubali. Kwa hivyo huwezi force watu mziki. Sisemi mziki wa Kenya ni mbaya, but wakati ambao wanasema hivyo I think they just trying to protect our industry. Lazima pia sisi tujiprotect. Hata kama tunajua sio vile, lazima tu pia sisi tujiprotect kidogo nini. Kwa hivyo hizi ni siasa za kawaida kwenye usanii. Lazima zikue.
Hazina athari kubwa yote radio kwenye
Hazina athari yoyote hizo. Ni wasanii tu wajitume. Wasanii wa Kikenya wajitume, wasanii wa Kitanzania wazidi kujituma. Kwa sababu sisi kama Wakenya hatuwezi chukia mziki wa Tanzania eti kwa sababu unachezwa sana. Wakati ambapo wataanza kuimba ngoma mbaya ndio tutauchukia.
tumesikia pia unatangaza Kenya. Umehitaji pale radio.
Yeah.
Ni career ambayo umeisomea ama imekuja tu kwa sababu ya jina tayari?
Imekuja kwa sababu ya jina. Sijasomea journalism hata kidogo. Mimi nimesomea mnaita uhandisi kwa Kiswahili. Yeah.
Okay. Na ni mhandisi wa nini?
Uhandisi mechanical. Wacha niite hivyo, but nafanya masters ya mechatronics.
Okay. Safi, hongera sana kwa hilo. Ni kitu ambacho utakifanyia kazi.
Asante. Already nafanyia kazi.
Unafanya kazi.
Yeah.
Ambapo ni sehemu gani?
Nafanya kazi kwa mimi mwenyewe nimeinvest ndani yake. Alafu pia unajua ukisoma masomo yako sio lazima uajiriwe ndo uweze kuwa ati una benefit from them. The papers help me to get deals. Yeah.